Anaitwa Libasse Gueye, mchizi kutoka Senegali, mchizi kutoka katika taifa ambalo football ndiyo maisha yao, mchizi kutoka katika taifa ambalo wao na football ni kama wamefunga ndoa. Gueye ni mchizi kutoka katika nchi na ardhi ambayo football ndiyo kitu pekee ambacho kimebadilisha maisha ya watu wengi sana. Anatokea katika ardhi ambayo football ndiyo uti wa mgongo wa taifa, wa uchumi wa taifa wa Senegal. Huyu ni Libasse Gueye, fundi wa mpira kabisa, fundi ambaye anajua kucheza na wakati, fundi ambaye anajua akae wapi na wakati gani. Sasa nimemsifia sana na bado naendelea kumsifia, lakini kabla sijamaliza wala sijaenda mbali, naomba nikukumbushe tu ndugu yangu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umegonga ile alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa, ili uweze kupata kila habari zote ambazo mimi nakuletea hapa kila wakati na kila muda. Yes. Libasse Gueye jana katika mchezo wake wa kwanza wa ligi ya NBC Premier League, lakini pia ukiwa ndio mchezo wa kwanza wa Simba Sports Club wa NBC Premier League 2026 2027. Mchizi jana ameibuka na goli. Mchizi jana ameibuka kufunga bao lake la kwanza katika ligi kuu ya NBC Premier League. Anajua sana football. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao watani wa Simba, watani wa jadi wa Simba kwa maana ya Young Africans walikuwa wanamtaka. Ni mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na AS FAR Rabat ya nchini Morocco. Ni mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na vilabu vingi kutoka Uarabuni, lakini ameamua kusalia Msimbazi, ameamua kuwapa furaha wana Simba. Libasse Gueye, mchezaji ambaye amejiunga na Simba katika dirisha dogo la usajili, lakini kwa muda ambao amekaa Simba amefanya mambo makubwa. Kwa muda ambao amekaa Simba ameonyesha dunia kwamba ana uwezo wake wa hali ya juu sana. Ameonyesha dunia kwamba anaweza kubadilisha kitu katika klabu ya Simba. Zilikuwepo tetesi nyingi sana kabla hajatambulishwa kama mchezaji rasmi wa Simba Day. Kulikuwepo na tetesi nyingi sana. Yaani wakati yeye ameenda mapumziko kwao, watu wakaanza tetesi kwamba ameshachukuliwa, ameuzwa kwenda Uarabuni, anauzwa kwenda Yanga. Watu kila mtu akawa anaongea neno lake, lakini ukweli ni kwamba Libasse Gueye amechagua kubaki Simba Sports Club, amechagua kubaki Msimbazi, amechagua kuendelea kuwapa furaha wana Msimbazi. Sasa habari kubwa ni kwamba Libasse Gueye anakuja kukutana na Fei Toto, wanaenda kucheza dimba moja. Libasse Gueye pamoja na Fei Toto wanaenda kucheza dimba moja, wanaenda kucheza uwanja mmoja, wanaenda kucheza timu moja, Libasse pamoja na Fei Toto. Hivi unafikiri hii timu itakuwaje? Hii timu itakuwaje? Hii timu, najua kuna mtu mwingine anajiuliza kwamba ninachokiongea ni nini, kwa maana hajasikia hapo nikitaja dirisha la usajili kufungwa, lakini nikwambie au nikutoe hofu kwamba Simba Sports Club ni klabu kubwa. Simba Sports Club ni klabu ambayo ina uwezo na ina ushawishi mkubwa sana na ina uwezo kufanya baadhi ya vitu hapa Tanzania ambavyo pengine wapinzani wao hawawezi kuvifanya. Kwa hiyo ukubwa wa Simba ndio unaendelea kuibeba klabu hii, ukubwa wa Simba ndio unaendelea kuipaisha na kuiheshimisha katika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kutokana na hicho ambacho kimehappen na dili la Fei Toto, nikuhakikishie au nikutaarifu kwamba bado halijakamilika, lakini litakamilika muda sio mrefu. Dili litakamilika muda sio mrefu. Kwa hiyo Gueye anaweza kuja kucheza na Fei Toto muda sio mrefu, akakutana na Fei Toto. Imagine huku Gueye huku Fei Toto, ni noma sana, ni hatari sana hawa wachezaji. Gueye ni mchezaji ambaye ana spidi lakini pia ana maarifa makubwa sana. Fei Feitoto ni mchezaji ambaye ni noma sana, ni balaa. Ukisikia top players hapa Tanzania, basi huwezi kuacha kumtaja Feitoto. Basi sasa sisi hiyo ndo habari kubwa ambayo tukupo tunataka tukupatie kwamba kuna watu hawalali usiku, kuna watu wanaamka kuamsha wenzao, lakini kikubwa ni kwamba wanasimba wanataka kupata furaha, wanasimba wanataka kupata furaha. So kabla sijaondoka nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umewasha notifications zako, yani umegonga kile kialama cha kengele, basi kila kitu kitakuwa kimeenda sawa. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.